Hii alikupiga nini hapa sasa?
Wa dad.
Alinigonga na mwiko.
Hmm?
Mom, like seriously?
Alinigonga na mwiko.
Kwani hata ni siri, kwani ni mara moja?
Yeah.
Seriously, mom?
Hai, hata saa hii mkiwa naye naweza mchapa pia, si dadi wako.
Uchape kina nani?
Wewe ukitoka nyumbani uliniambiaje?
Kwa lazima ningekwambia kila kitu.
Hmm?
Kwa lazima ningekwambia.
Si uliniambia umeenda kazi?
Ushago amepanga wanaume wengi.
Wengi sana. Na hapa hata sikudhani amekuja kuchukua mtoto wangu.
Mm. So uko na kiboko umeweka unachapanga mzaa yake fanya
Okay, waendelea kukua ule msee.
Ai.
makosa. So alikuaibisha aje ushago?
Ushago si ni kutembea na wanaume huko na
Wanaume.
Anakutembea na wanaume
kujidai.
Juu niko mali
mbele yako.
Na kujidai hakuna kile ninakaa.
safi. Juu niko mali safi.
Eh?
Yeah?
Juu niko mali safi.
Ndio maana unatembea na wanaume huko ushago.
Unaona hiyo
Si unasikia ati mi
Cheap products get many
nakuambia utabaki
ndio kila
customers, madam. Let me remind you, cheap
kama hauna
ukiona haitaki.
products get many customers. Sawa, wewe si mali. Mali wapi?
Ha?
Cheap products get many product nini customers by the way.
Huoni?
Ama
Ukiwa mali unatembea na wanaume wengi ushago.
Eh.
Eh?
Si ndio wananitaka.
So huwezi uondokea.
Mi ni mali, mi ni keki.
kama ungekuwa expensive.
Hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya. So unajua tumeita baba ya Brenda mazi. Unajua Baba Brenda alikuwa amemwambia asubuhi, so ulikuwa na travel na umefika, so tumesikia vizuri pia kukuona. Juu unajua kuna mambo inaendelea tunataka kujua pia wewe, unaona? Yeah. So usishangae mbona tuna record. So uanga tunafanya hivi, sawa?
ndio.
Kwanza kwaje?
Niko fiti.
Mm.
Na nimesafiri salama. Sasa ndio nimefika, ndio nijue ni nini mwanangu amenipigia simu.
Mm. Mm. Mm.
Even though nilikuwa najua alikuwa anatoka Germany jana, na nimekuja ndio niweze kujua yale mambo ambayo yanaendelea.
Mhm.
Kwa sababu kawaida alikuwa aje hata nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Lakini nimeshangaa kwa nini hakufika nyumbani, na pia kwa nini nampata bibi yangu hapa.
Mm. Mm.
Huenda ikawa kuna kitu inaendelea na sijui. Ndio maana nimekuja niweze kujua.
Mm. Mm.
Yeah.
Ya, unajua kama mzazi shida ikitokea lazima tukuite, so usijali, sawa?
Sawa.
Mambo ni mingi.
Ndio.
Sawa. Haya, so unajua huyu?
Huyu kijana namjua ndiye ameoa, ndiye mume wa binti yangu.
Mm. Mm.
Ndio.
Haya basi poa. Na huyu ni nani kwako? Tunataka tu tujue.
Huyu ni bibi yangu.
Huyu ni bibi yako.
Ndio.
Oh.
Yeah.
Haya basi poa. So nataka nikuulize swali. Huyu msichana wako wakati alikuwa Germany, kuna pesa alikuwa anakutumia nyumbani?
Yeah.
Mm.
Kuna pesa alikuwa akitutumia ya kutushikilia, pia ametuwekea biashara ambayo hata kwa sasa siwezi elezea inaendeleaje.
Mhm. Mm. Oh, ameweka mpaka biashara. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mbona huwezi elezea?
Ni kwa sababu
Mm.
bibi alimpagisha mtu mwingine na akaacha iwe awe anatumiwa pesa yani.
Mm. Mm. Oh, huyu.
Ndio.
Oh, so yeye ndiye anatumiwanga pesa hiyo biashara. Aliweka mtu mwingine.
Ndio aliweka mtu mwingine.
Duka ama?
Duka.
Mm.
Aliacha mtu mwingine, sasa yeye ndiye huwa anatumiwa pesa.
Mm. Huyu ndiye anatumiwa pesa. So wewe upate hiyo pesa?
Yeah. Sipati.
Eh.
Yeah.
Oh, but sasa of course, lakini sasa huyu anawasupportingi.
Huwa anatusupport kwa kila, siwezi complain.
Eh, so huwezi complain.
Hiyo miaka yote amekuwa kule Germany, siwezi complain hata kidogo.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh, haya basi sawa, hiyo ni vizuri.
Yeah.
Yeah, so sasa hii hayuko ushago huyo, si ndio? Uko peke yako?
Hayuko ushago. Nilibaki kule peke yangu.
Mm. So unajipikia?
Yeah. Najipikia kila kazi nafanya.
Mm. Mm.
Yeah.
Unafanya kila kitu.
Kila kitu.
Mm.
Ndio.
Haya basi poa. So huyu alikwambia amekuja Nairobi kufanya nini?
Aliniambia amepata kazi, ndio amekuja kufanya kazi.
Mm. Kazi huyu.
Aliniambia amepata kazi.
Mm. Na ulimuuliza ni kazi gani amepata?
Hakuwahi niambia.
Mm.
Yeah.
Na mbona huwezi muuliza?
Nilimuuliza ananiambia tu ni biashara tu.
Mm.
Ni biashara tu. Sasa sige shida nikishughulika sasa.
Mm. Mm. Ama unamuogopa?
Anakuwaga mkali wewe.
Mm?
Ni mkali.
Mm.
Yeah.
Kwani mama anakuchapanga ama?
Si ndio?
Mm.
Huoni hii alama mwanangu?
Hii alikupiga nini hapa sasa?
Wa dad.
Alinigonga na mwiko.
Mm?
Mom, like seriously?
Alinigonga na mwiko.
Kwani hata ni siri, kwani ni mara moja?
Yeah.
Seriously, mom?
Hai, hata saa hii mkiwa naye naweza mchapa pia, si dadi wako.
Uchape kina nani?
Hebu muulize.
Na uko na audacity ya kusema unaweza mchapa?
Alikuonga mwiko.
Ndio.
Mm.
Hata tangu aondoke nimekuwa na amani. Si unaona at least nasikia niko na nguvu kidogo kwa sababu kule sikuwa na amani.
Mm. Hayuko. Mm.
Na singependa kukuambia kwa sababu sikupenda kukuambia kwa sababu
Mbona dad hujawahi niambia surely?
Sasa nimefanya unone, nimekuondokea huko nikafanya unone.
sitakagi uwe na huzuni. Si unajua nakupenda, siwezi penda ukashindwa
Mm.
But vitu kama hizi dad ungepaswa kuniambia, tunge
kufanya kazi.
Mm.
solve.
Mm.
Hmm?
Si unamjua huyu mama yako?
Inafika even in a point mama anakuchapa na wewe ndo the head of the family.
Yeah.
Surely, mom. Nani anafanyanga hivyo?
Ulikuwa unamchapa? Eh?
Hai.
Una discipline kama mtoto?
Kabisa.
Eh?
Mimi akikosea nilikuwa namchapa.
Yeah. Mzao unachapa.
Hata sasa naweza mnyorosa, hebu kuja uconcentrate na maneno ya huyu. Nitakuchapa.
Leo lazima tuongee.
Na unatoa hiyo nguvu wapi kumwambia eti utamchapa?
Lazima.
Hata
Utamchapa nikiwa wapi?
Utamchapa nikiwa wapi?
Unataka kuona?
Utamchapa nikiwa wapi? Ndio
Unataka
Sasa wewe
nakuuliza.
kuona?
unamchapa sasa amefanya makosa gani?
Hey.
Wewe kaa chini.
Hey.
Ndio nasema ati tangu atoke huko hata nimenona.
Unamchapa ukiwa wapi?
Eh?
Bro, wewe ulikuwa unajua hao wanapitia shida na huyu? Wanapitia shida hao wawili. Ulikuwa unajua story?
Yeye hata akikuja kwangu mimi hakunieleza chochote.
Mm.
Mimi nilikuwa najua tu anakuja alafu arudi.
Mm.
Mambo yao mimi sijui.
Mm.
Alafu wewe unasikia vibaya mamako anamjibu huyu na
Nyamaza, umeongea unaongea nini?
Mm.
Nyamaza, mimi napaswa kukujibu because unatembea na mama yangu.
wewe vile wewe unanijibu.
I have the right.
Wewe vile wewe unanijibu.
I have the right.
Hata before hii itokee
Shut up.
Sasa sitaki
ulikuwa unamjibu.
Unaongea nini?
Kumbe hii mambo huwaga inaendelea.
mchanganye mzae.
Hebu elezea vizuri.
Wacha tu. Wacha tu sasa.
Elezea.
Sasa si huyu atakueleza.
Amenidisappoint sana dad, amenidisappoint sana.
Ni huyu ndiye amekueleza, na hiyo ndio sababu yenye imefanya tumekuita leo.
Si brother umeita babako, si umwambie?
Na ndio maana hakuwa anataka kunipatia mtoto. Kumbe alikuwa anatembea na mama. Tunatumia CD na nimeoleka kwake.
Eh, iko hivyo.
Who does that? Na wanafanya na mam raw.
Kumbe mwanamke wewe umenikosea heshima hivyo.
Eh, iko hivyo.
Ha?
Kwanza nasikia wakisema we ni one minute man.
Eh, 1 minute man.
Ah, hiyo ni madharau.
Surely.
Eh?
Kwani si hata nilikuwa nimekwambia.
Madharau hiyo.
Mm.
Mtu nyamaza, unanyamazisha mambo ya ndoa
1 minute man ni huyu.
Hiyo ni madharau.
yako, si kutangazia kila mtu. Ni unafunga mdomo, si kutangazia kila mtu. Hata kama ni one minute man, mpende hivyo vile yako.
Mm?
Nimpende, si nilimondokea.
Umenikosea heshima wewe mwanamke.
Umpende hivyo vile yako.
Mimi nilitoka ushago nikakuja Nairobi
Prostitute with degrees.
Hiyo haifai hata kidogo.
kwenye mimi niko satisfied.
So uliona uchukue mwanaume wangu, si ndio?
Eh?
So mzae huyu alitoka jana German na huyu akamwendea airport, mama yake akamwendea airport pia bwana yake akamwendea airport. So unaona, so kuna shida ilitokea hapa. So mimi sitaki nikuelezee mimi mwenyewe, wacha msichana wako akuelezee ndio uweze kujua, alafu kama mzazi utatuambia tutafanya nini, unaelewa?
Aya.
Mimi hadi sijui nitasema nini.
Yes. Haya.
Nielezee mwanangu ndio niweze kujua nimekuja. Si unajua nakupenda.
Mm.
Sijawahi kukuacha.
Najua dad unanipenda, but mimi I'm very disappointed by the huyu mwanaume nimekuwa nikiishi nikimwambia nataka mtoto dad.
Mm.
Tunakuwa tukitumia CD na amenioa. So after wamenikujia jana airport, mi mambo zinachipuka. Kumbe my husband na mama wamekuwa kilala pamoja all those days.
Huyu huyu.
Mm.
Penye alikuwa amekwambia ameenda kazi si kazi, walikuwa kwa hiyo nyumba yenye nimejenga. Hmm?
Wewe si ni heri ungetafuta mwanamume mwingine na huko kuliko kuchukua mwanako.
He was seducing my man.
Na kama nilikuwa nataka huyu, na kama nilikuwa nataka huyu.
Mwanangu.
Unaona, hii ni malaya, hii ni mchawi inaongea hapa.
Ah.
Mm.
Unaona, you see?
Mm.
Hiyo mambo haikunifurahisha hata kidogo.
Ndio hii nyoka yenye unafuga. Hii ndio nyoka unafuga dad.
Mm.
Haikunifurahisha.
Mm.
Yeah.
Who does that? Kwa mtoto wake.
Kasirika.
Na hiyo lazima suluhisho
Mm.
Kasirika ufanye vile
ipatikane.
Mm.
utafanya.
Lazima, lazima.
Mimi dad, all I want here.
Mm.
Lazima.
Kitu yenye nataka hapa ni all my properties. Mimi sitaki mambo mingi.
Mm.
Hadi huyu mwanaume tumeachana na yeye, sitaki story zake.
Mm.
Unaona, mimi nataka all my properties. Mambo mingi sitaki.
Mm.
Hebu nielezee kumekuwa namna gani?
So. Mm.
Kwa sababu wewe nieleze wewe mwanamke.
Uliza huyu bibi yako atakujibu.
Ah, si yeye ndiye amekuita, si akuelezee. Mi hakuna kitu naongea.
Hapa inaonekana kuna kitu mnanificha hapa.
Unaona hizo vitu anasema sijui manyumba, sijui bla bla
Walikuwa wanahanyana
Nielezee.
bla mingi.
wote.
Hakuna kitu napatiana.
They were sleeping together.
Hizo ma apartment anasema sijui nini, sijui nini, hakuna kitu narudisha.
They were sleeping together.
Mm.
They were sleeping together, dad.
Hiyo lazima irudishwe.
Mm.
Hiyo lazima.
So after huyu alikuja Nairobi, kuna mambo aliambia huyu, unaelewa?
Utadu?
So hebu amwambie bro.
Huyu vile alikuja Nairobi kwa nyumba yangu,
Mm. Mweleze tu penye
Nyumba yako.
kwangu.
alikuja kila kitu mpaka mzae aelewe.
Sasa nilikuwa niko kwa bafu naoga.
Mhm. Mhm. Mm.
Dad, unasikia vizuri?
Mm.
Sasa after nishaoga kurudi kwa sitting room nikakuta simu inapigwa.
Mm.
Kumbe alikuwa mke wako huyu.
Mm. Mm.
Nikapokea simu akanambia, "Hey, kijana wangu, nataka kukuja kukutembelea kidogo, kuona mahali penye msichana wangu amefanya nini, amejenga."
Mm. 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 Mm.
Mimi nikamwambia sawa mama, njoo. Kukuja siku ya kwanza, siku ya pili sasa akaanza kunizoea, akaingia kwa bedroom yangu uchi.
Mm.
Huyu huyu.
Mm.
Uchi, aliingia uchi.
Huyu.
Mimi.
Mm.
Huyu.
Alafu
Mm.
Mimi.
dad, ngoja, ngoja kwanza.
Mzee unataka kumpiga na
Agoje
Acha nimalize.
amesema anakupikanga.
nini wakati mlikuwa
Thubutu anichape.
Ngoja, tulia.
mnakulana?
Haezi
Hapana.
Surely.
jaribu, si anajua nitamnyorosa.
Hapana.
Unaona hiyo nimekuambia hiyo dad.
Haezi. Anajua nitamnyorosa, haezi jaribu.
Ni trailer. Hiyo nimekuambia ni trailer, kuna movie sasa.
Dhubutu.
Kuna movie inakuja.
Mm.
Sawa. After hapo akaingia kwa bedroom yangu uchi wa mnyama.
Dhubutu.
Mm.
Uchi wa mimi nikamwambia kwani mama unaingiaje huko? Akaniambia ati sijui amekosea bedroom nini, kumbe kuna kitu alikuwa anatafuta.
Mm.
Sasa kutoka hapo siku zikaenda, siku zikaenda. Mimi nikataka kukupigia simu nikaona hapana.
Mm.
Wacha beba akuje tuelezane kila kitu hapa.
Mm. Mm. Mm.
Si unaona?
Mm.
Sasa mimi nataka umuulize akitoka nyumbani alikwambia anakuja kufanya nini?
Mm. Mm.
Ama alitoka kama hujui?
Wewe ukitoka nyumbani uliniambiaje?
Kwa lazima ningekwambia kila kitu. Kwa lazima ningekwambia.
Si uliniambia umeenda kazi. Kumbe ulienda kuharibu boma ya mtoto wangu.
Nilienda huko.
Alafu sasa hiyo hata vile amekujibu hajakuambia kila kitu hapa.
Aha.
Sasa akakuja akaniambia anataka mimi nimpee mimba, alafu mke wangu nilikuwa natumia CD.
Mm.
Unaona? Kwa sababu wewe hata
Na wewe mjinga ukakubali kutumia CD, si ndio?
Huyu ni mwanamke
tulie.
Wewe mjinga
mbaya sana.
Acha tu aendelee kuelezea mzae.
ukakubali kutumia CD when I'm your wife.
Aha.
Unaona, akaniambia nimpe mimba yeye Alafu mtoto wake nilikuwa natumia CD.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
So beba amekuwa kiteta kiteta, so I'm wondering what to do. I'm wondering what to do.
Mm. Mm.
Sasa juzi
Mm. Mm.
unajua amefanya nini? Mwambie akuelezee.
Si umalizie nilifanya nini?
Aya.
Document zangu zote, sikia, nyumba amejenga mke wangu, document zote amechukua.
Mm.
Title deed ako nayo huyu. Namwambia nirudishie, hataki.
Kila kitu ni mimi.
Ona sasa mke wangu stress inammaliza.
Hiyo lazima atarudisha kila kitu.
Nani?
Kila kitu.
Mzae, wewe unajua huyu kijana aje, unamjua aje?
Huyu ni kijana mwenye ameoa msichana wangu.
Yaani ndio sikatai lakini Mm.
Na kulingana na vile namjua, alikuwa kijana mzuri. Huyu sijui kama ni dawa amewekewa ama ni nini.
Mhm. Mm.
Kwa sababu sikufikiria anaweza fanya hivyo.
Mm.
Kwa sababu alikuwa kijana mpole.
Mm. Mhm.
Tangu tujuane na wao, siwezi elezea makosa yake.
Mhm. Mm.
Lakini hapo hapo nashindwa ni nini kinaendelea.
Mm. Mm.
Lakini huyu bibi namjua huyu.
Mm. Mm.
Tabia zake sio nzuri.
Mm.
Wanamume amepanga wengi nyumbani.
Mm. Ushago.
Ushago. Na
So you mean dad, hiyo ni
Wacha
wewe mwanamke huna adabu kwa
tabia ya mam?
niongee, wewe hata unafaa uharakishe,
sababu
Wacha tu mzae aongee kwanza.
masaa itaisha urudi ushago.
Aha.
Masaa utachelewa.
Nyinyi wote mnarudi ushago, wacha kusema masaa.
Hai hai. Urudi
huyu mwana
Eh?
nani?
wewe si ni heri kutafuta mwanamume mwingine na huko.
Mm.
Mtoto wako huoni huyu ni mtoto wako.
Mm.
Sasa hii hata niko na pesa
Mbona
Surely dad,
naweza
umejikosea heshima hivyo?
mtoto wake.
Mm.
Surely.
So huko ushago amepanga wanaume wengi.
Wengi sana. Na hapa hata sikudhani amekuja kuchukua mtoto wangu.
Mm. Mm.
So ni mtindo, like ni kitu
Sikufikiria.
Mm.
amezoea.
Ya.
Alafu anakuita one minute man.
Na
We na we
Hiyo si ni madharau.
si yako hivyo.
nyamaza, unaongea unaongea nini?
Huyu si ni madharau huyu.
Mm?
Si ni 1 minute man.
Unaongea unani point nini?
Madharau.
Kwani si
Unani point
Tulia.
So huyo hakuna mzae, hakuna kitu anajua.
nini?
ai, huu ni kutoa tu hewa, hakuna kitu anajua.
Mm. Mm.
Nasikia vile anaongeanga.
Ah, iko hivyo.
Mm.
Nikosea heshima.
Mm?
Leo lazima suluhu ipatikane.
Mm.
Lazima.
He?
Mzae ni kama unapitia shida mingi sana. Huyu mwanamke amekuwa akikutesa.
Nimepitia shida nyingi sana. Kuna kitu inaweza kukuondokea ukuwe na amani.
Eh.
Huyu vile amenionyesha huyu.
Nicheke juu siwezi lia.
Lazima utajua kuna sheria.
Unajua hadi unafanya nicheke wewe. Nasikia kukuchekelea wewe.
Eh.
Utajua kuna sheria. Hakuna kitu ambayo hakuna mtu anafaa kumnyang'anya
Ai ai.
Mm.
mtu kitu.
Mm.
Mai ni kweli.
Mali ya mtoto wangu lazima irudishwe.
Mm.
Yeah.
Mm. So
Na kama ni kuachana pia tunaachana leo.
oh, mnaachana na
Thank you.
Kila mtu aende njia
yeye?
Kila mtu aende njia yake.
yake. Arudishe mali yake, lazima
Mm.
Kila mtu aende njia yake.
ajue hii nchi iko na sheria.
Mm.
Si ulisikia juzi alikuwa anasema yeye ni wa Kiambu?
Thank you.
Mm.
Lazima arudishe, nakwambia.
Mm.
Tajua pia sisi ni wa Murima.
Mm.
Lazima.
So we ni ule mbaya.
Mi ni ule msee.
Eh.
Okay, wewe endelea kukua ule msee.
So uko na kiboko umeweka unachapanga mzaa yake akifanya makosa.
Ai. Mi hata nashindwa nini anasema. Imagine by then naona like you are wasting your time.
Lazima ujue
Mm.
You are wasting your time.
kuna sheria.
Mm.
Hakuna ku waste time hapo.
Mm. Wewe umewahi kuja nyumba hii, nyumba yenye iko Nairobi ya msichana wako, umewahi kuja huko?
Lazima ajue kuna sheria. Nishakuja
Mm.
kuwatembelea lakini nikarudi nyumbani.
Mm. Mm. Sasa huko nyumbani unakaa wewe peke yako tu.
Yeah. Naishi peke yangu huko ninasumbuana na wanyama.
Mm.
Huku huyu tabia zake si umesikia vile anajitagaza.
Mm.
Lazima hiyo mali arudishe na tunaachana leo.
Mm.
Kwa hivyo ukifukuzwa huko ujue mahali unaenda kuishi.
Mm. Mm. Umesikia?
Lazima ujue mahali utaenda kuishi.
Sasa utaenda kuishi wapi?
Nani?
Kulingana na uamuzi wangu ule
Mm?
Sasa hata wacha nisikizeni hapa.
nimeamua saa hii.
Mm.
Unajua unasikia ni mimi niko na documents za huyu.
Mm.
Maybe hata ni mimi nimeandikwa majina.
Mm.
Hamjui? You are not aware of that?
Wewe hata kama uko nazo usitake kujua hizo documents zitakuja kwangu.
So uko na wewe uko na bwana? Wewe bwana yako sasa utaenda wewe boma yako ni gani sasa?
Ha?
Juu yeye amesema hataki kukuona kwake.
Mi hata mimi sirudi ushago.
Kwangu asikanyage,
Eh?
Ushago utarudi.
kwangu asikanyage,
Ushago sitaki, nataka huku
Mm.
na kwa mali ya mtoto wangu ile amekalia lazima ataamka.
Nairobi.
Mm.
Zirudishwe.
Ya.
Mm.
Huo ndio uamuzi wangu na atajua kuna sheria.
Mm. Mm.
Thank you.
So mko na mtoto tu mmoja, huyu msichana.
Ya, kuna sheria imesimamia kila mtu. Tuko tu na huyu msichana mmoja na vile ninaona amekuja huenda akawa na
Mm. Mm. Mm.
Sasa hata mnazaa mwingine na hana nguvu, mnazaa mwingine mtoe wapi?
shida nyingi sana, lakini ni vizuri nimekuja kujua.
Eh?
Mbona unataka kutoa mimba na
Mnazaa mwingine mtoe wapi?
Mm.
bwanangu shwali?
Eh.
Kwani ana nguvu ya kuzaa mwingine?
Kwani mimi nilizaliwa aje?
Hana, hana.
Eh?
Nilitoka aje?
Ha?
Nilitoka aje mimi kaana?
Mnazaa mwingine mtoe wapi? Na yeye mwenyewe hana nguvu.
Nilitoka aje kama anasema nilitoka aje kama ana?
Enyewe wewe unadharau mzae walai.
Hapa nilitoka aje kama ana?
Eh, sasa mbona unamuanika hivyo basi?
Ai?
Eh?
Sinasema kitu iko.
Mm?
Kuna sheria imesimamia kila mtu.
Mm.
Sheria gani?
Hata kama wewe nimesikia ukijidai wewe ndio kusema, utajua husemi.
Eh.
Mm. Aya.
Ha?
Bro.
Mimi niko na kitu ya kusema.
Lazima sema.
Mhm.
Now that my wife amekuja na babake amekuja, mamake amekuja.
Mm.
Mimi nataka tu kitu kimoja.
Mm.
Final decision, waki make final decision, pia mi babangu akue hapa.
Mm. Mm.
Hiyo sasa ndio tutakuwa tumeenda sawa.
Wewe pia unataka mzazi wako akuje?
Mimi nataka babangu akuje hapa. Japo hatuongei sana lakini mimi nampigia simu.
Mm.
Namwambia mimi niko na shida.
Mm.
Njoo huku.
Akuje alafu asikie hizi vitu mnaongeongea hapa mnaniwekea.
Tunaongea na wewe ndio ulikuwa ukifanya hizo shit.
Ananiwekea.
Mzee unasemaje? Tumlete.
Hii dunia imeharibika sana, lazima kieleweke. Vile aliacha kama ameniaibisha ushago, Nairobi pia amekuja kuniaibisha, lazima pia babake mtoto wangu pia akue aweze kujua kinagaubaga yale yanaendelea.
Thank you. Ajue.
So alikuaibisha aje ushago?
Ushago si ni kutembea na wanaume huko na
Wanaume.
Anakutembea na wanaume
kujidai.
Juu niko mali
mbele yako?
Na kujidai hakuna kile ninaka.
safi. Juu niko mali safi.
Eh?
Ya?
Juu niko mali safi.
Ndio maana unatembea na wanaume huko ushago.
Unaona hiyo
Si unasikia ati mi
Cheap products get many
nakuambia utabaki
ndio kila
customers, madam. Let me remind you, cheap
kama hauna kitu.
Ukiona keki it's okay.
products get many customers. Sawa, wewe si mali. Mali wapi?
Ha?
Cheap products get many product nini customers by the way.
Huoni?
Wewe ni cheap. Hakuna mambo hapa na mali.
Mi ni mali.
Mali nini? Customers ni wengi. Madam. Una unajiita mali.
So we si mali.
Cheap products get more customers.
Unajua umetoka kwa nini yangu. So we si mali.
Emi ni mali. Juu mimi niko na mwanaume mmoja, wewe unahanyahanya na wanaume wengi. Na unajiita mali. Mali, mali gani?
Niko hivyo. Niko hivyo.
Eti cheap product.
Mali gani? Cheap products get many
Umesema?
It's okay.
customers. Na
So we ni
Wacha we ongea venye ama cheap
unajiita mali.
sasa
product.
Mali nini?
ndio nakuuliza, so ukiwa mali unatembea na wanaume wengi ushago?
Mali ana ama? Eh.
Eh?
Si ndio wananitaka.
So huwezi uondokea?
Mi ni mali, mi ni keki.
Kama ungekuwa expensive.
Eh?
Mi ni keki. Mi ni keki.
Mzae, bibi yako ni keki sana. Eh?
Ni kujidai tu anajidai.
Thank you dad. Huyu ni kujidai.
Siku zake zimehesabiwa.
Zitafika.
Ya.
Aya, ni sawa basi.
Zimehesabiwa.
Umeitaka kumpea mtoto mwingine akatae?
Sikupenda kwa sababu
Mnasumbuana.
Tabia zake.
tumesubuana tabia zake, vita. Lazima ajue.
So hata haumuguzangi mkiwa ushago. Yaani umpe ni kama kila mtu kuna kitanda yake.
Sikuwagi na shughuli kwa sababu mara akuja akiwa mmelewa, mara matusi.
Imepitiwa na wengi.
Aya, analewanga huyu.
Vile unaona akijidai ni mali safi? Ai, analewa sana.
Ni bangi ametumia huyo.
Ni mtu analewa sana.
Kai.
Ya.
So kila mtu akona kitanda yake ushago.
Tunaishigi hivyo.
Kai.
Ilibidi tu nizoee, nitafanya nini?
Na dad hujai niambia hizi maneno shwali.
Singependa kukuelezea mwanangu.
Kai.
Ungenieleza, I'm your daughter. Eh?
Haya, ungeweza hiyo unaona hiyo miaka 4 umeweza kuishi kule, ungeweza kuishi.
Ungeniambia. Tunge solve things. Hmm? So mama aliuza ng'ombe, aliuza mbuzi na uwezi niambia.
Kila kitu nilibaki na hiyo. Kwanza nakuwa tu nimesimamiwa na ile kidogo nilitumia.
Si huyu ni hoe. This is a hoe, gold digger.
Mbona unalewa?
Ama
She's a gold digger.
Ha?
ai, mi kawaini lazima ni si ati nakunywanga hizi pombe cheap cheap. Kawaini.
We ni cheap. We ni cheap. You are cheap.
Mbona wasungu wakikula food wanachabanga kanini kawaini?
Cheap products get many customers. Wacha kushinda unajiita sijui nini.
Mbona wasungu wako hivyo?
Hiyo pesa yenye unasema unakulanga pesa yangu, acha nikuambie.
Unaona msungu akikula lazima achape ka glass of wine.
Unasikia?
So the same of course.
Wewe sasa wewe ni mzungu, unaweza jiweka na klasi ya mzungu? Really?
Hai.
Juu uko brown.
Mi niko hivyo, maisha yangu ni ya
So ukikunywa wanaume
Wacha hiyo brown yake itakuwa black.
na
Unarudi ushago,
so
nani
tulia.
ukikunywa wanaume
Utajua ni pesa zangu
wanaona
wanaonanga keki inapita.
zinaongea.
tu keki inapita.
Keki, cheap product.
So nifanye aje?
So unaingia kila box yao ama eh?
Makastoma ni wengi.
Wanakupea pesa?
Lakini wenye wako na pesa, si mtu kama huyu ati mnashida mkilima mang'ombe huko na kushida kwa samba.
Si wenye hawana.
Hiyo nayo zi.
Huyu mama nini mbaya na yeye?
Tukitoka hapa ujue mahali utaenda kuishi.
Mtu ana drive. Mtu ana drive.
Ujue. Na
So
Wa?
tunaachana leo. Hata divorce tutafanya. Ndio kila mtu aende njia yake, mimi nikae na amani.
Mi hata sikutaki. Mi mwenyewe hata sikutaki.
Hata naweza pata kengine.
Why lie?
Wow, utatafuta mtu mwingine.
Na ukicheza
Why lie? Mi hata sikutaki.
Because you deserve it, dad.
hivyo unacheza utajua kuna sheria.
Ha?
So mzae sasa at least sasa una feel uko fiti.
Tumesimamia kila mtu. Niko fiti, hata mwanangu amekuja.
By the way, saa hii hata sioni tukiwa ligi moja. Afadhali niongee ukweli.
Nimeona mtu mwenye atakuwa akinitetea.
Sioni tukirudiana. Hatuko ligi moja saa hii. Hatuko ligi moja.
We endelea kujidaidai hapo. When the properties zikishakuja kwangu ndo utajua ujui, sawa?
Si ni ukweli. Kama hatuko ligi moja na baba yako unataka niseme tuko ligi?
Sasa ndo unajua. So bwanangu ndio ligi yako, si ndio?
Hatuko ligi moja.
Na uko na audacity ya kusema
Basi mzae umepitia mashida.
Usikie aibu, respect your body.
Nimepitia mashida.
Ha?
Nimepitia mashida lakini siku zake zimehesabiwa. Kila kitu yote, kila pesa yote ametumia ya mwanangu lazima atarudisha.
Aya, na sasa huko ushago alikuwa anakupikianga chakula unakula ile time mlikuwa mnaishi na yeye?
Mara ya mwisho kula chakula chake hata sikumbuki ni lini.
We ukiangalia hizi kucha mimi naweza pika. Niangalie hii mkono ni ya kupika.
Kai.
Si nilikuwa nakwambia ingia jikoni upike. Unakataa. Mi siwezi kupikia.
Hey, mzae umepitia mashida basi mingi sana.
Nimepitia mashida nyingi sana lakini
Na hii siku ya alikugonga na mwiko alikuwa anafanya nini akakugonga hapo juu nimeona?
alikuja kama amelewa.
Eh?
Nakuja kukaribia nikipika ugali na mimi ni nani? Nikamwekelea.
Wanaume wanakaanga nini? Wakujagi kitchen, ulikuwa unakuja kitchen kufanya nini? Hiyo ni discipline, total discipline.
Sasa si anakuja mahali bibi yake yako.
Kufanya kufanya nini?
Eh? Hafai kukuja hapo.
Hapana.
Mzee uliendanga kitchen mahali alikuwa anapika. Akakugonga na mwiko.
Si ndio? Nilikuwa naenda kumuomba maji akanigonga.
Kaa huko.
Eh? Bro, baba yako ako wapi? Ama mama yako?
Mimi nataka niko tu na babangu. Babangu alidivorce na mamangu, so huwa tunaongea tu na dad.
So unataka wewe uite nani basi?
But babangu akuja kwa sababu reason ya kumuita akuja asikie hizi vitu ziko hapa, alafu kwa sababu beba ameita babake,
Reason ya kumuita? Reason ya kumuita ni gani?
Hebu stop babying me tafadhali.
nataka pia babangu akuje. So that the final decision, wakimake the final decision, babangu pia asikie. Hiyo sio babangu ananipigia simu anauliza mke wako ako wapi, ati tuliachana. Tuliachana nini hakujua. Akuje.
Akuje pia yeye, si ndio?
Asikie.
Sawa basi. So tutafanya hivi basi. Unajua lazima tujue hii shida ilitokea wapi, si ndio? Juu hizi vitu zenye wanafanya hizi si normal. Sawa? Na ukikataa sana tutakuchukulia hatua.
Huyo
Sawa? So
I'm ready for that.
anahitaji maombi.
usijigambe poa. Usijigambe.
I'm ready.
Sasa unataka nisikie pia side ya familia ya bro, ulikuwa umesema unaitwa Alan, si ndio?
Alan.
Nataka nisikie side ya wazazi wake pia. Alafu unajua unaweza pata pia mko kimoja na hatujui, si ndio? Si ndio? Umesema unaitwa Brenda?
Yeah.
So tuite baba yake. Bro, unataka tuite nani?
Dad.
Wacha ite babake.
Mbona kwani unataka kuita mama yako?
Mama yangu hata sasa sijui ako wapi kwa sababu hata dad mwenyewe hajaniambia mahali penye mama ako kwa sababu they divorced some years back. So huwa siongei naye sana sana. So nikitaka kujua mahali penye mama ako lazima niulize dad. Na dad mwenyewe hatakagi kusikia hiyo story. So mimi huongea naye sana sana, lakini mama hata sijui ako wapi.
Si nilikwambia hapa lazima kuna kitu inaendelea. Si unaona? Kuna kitu lazima kuna kitu inaendelea. So bro, wacha ni leta tu baba yako. Mpigie simu, tutamngoja akuje, sawa?
Sawa. Sawa.
Tuongee naye. Uko ready tuite? Ama pia baba yake, unajua baba yake?
Mi hakuna mtu naongopa.
Sawa basi poa.
Siongopi yeyote.
Sawa.